Operesheni ya kufagia magenge ya wahalifu ambao wameteka jiji la Port-au-Prince nchini Haiti inatarajiwa kulemazwa baada ya Marekani kusitisha msaada wa misheni ya kimataifa usalama ambayo iliidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Uamuzi wa Rais Donald Trump unamaanisha hazina hiyo itapoteza karibia shilingi bilioni 1.5.
Na mtazamaji, mapema leo hii Rais Ruto apokea habari mbaya katika ikulu jijini Nairobi. Sote tunafahamu kwamba Rais William Ruto aliweza kuweka makubaliano kati yake pamoja na taifa la Haiti pamoja na Marekani kuhusiana na kupeleka msaada wa maafisa wa polisi kutoka katika taifa hili la Kenya kuelekea katika taifa la Haiti kwa ajili ya kurejesha hali ya usalama katika taifa hilo. Sasa leo hii imeweza kubainika kwamba kiwango cha pesa bilioni 1.7 ambayo Rais Ruto aliweza kuahidiwa na Marekani ataweza kukabidhiwa kwa mchango wa maafisa wa polisi katika taifa la Haiti. Kiasi hicho kikubwa cha pesa hataweza kukabidhiwa tena. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ningependa niweze kukuomba uweze kulike, subscribe na kushare. Naam mtazamaji, leo hii kwa kweli kiwango kikubwa cha pesa cha thamani ya shilingi bilioni 1.7 Rais Ruto hataweza kuzipokea kulingana na jinsi ambavyo makubaliano yake yaliweza kuwa kati yake pamoja na taifa la Marekani lililokuwa likiongozwa na Joe Biden. Ila hivi sasa kutokana na uongozi wake Donald Trump ameweza kuweka hadharani kwamba kiasi hicho kikubwa cha pesa hataweza kumkabidhi Rais Ruto, jambo ambalo ni pigo kubwa. Je, ili Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine ataweza kuficha Wakenya ama ataweza kujitokeza hadharani na kuzungumzia kuhusiana na maafisa wa polisi walioko katika taifa la Haiti hivi sasa kuwa vigumu kwa wao kupata mshahara uliokuwa umeweza kuahidiwa na Rais William Ruto kwa yeye kukosa kiwango hicho kikubwa cha pesa kutoka Marekani? Ni vyema wewe hapo kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.